Ya, kuna mambo mengi tunaongea sana kuhusu juu ya maisha ya kesho na kuhusu Kristo wenye leo huko. Jana niliuliza watu eske maisha ya Ukristo ya miaka iliyopita na maisha ya Ukristo ya sasa eske iko tu sawasawa ama iko namna gani? Nikaambia watu famille leo za Wakristo wengi zinavunja watu wengi hali ya moyo katika Ukristo. Maana yake nini? Unakutana ndani ya jamaa, baba ni Mkristo lakini mama ni tofauti. Mama ye kabisa ni mpagani, ama mama ni Mkristo lakini watoto ni wapagani. Comportement zao hazioneshe kama kweli ni Wakristo. Sasa ndo hapo nje sasa wanaangalia hali ya gisi wadada wanaishi wa mjama wa watoto wa Kristo, wanaangalia gisi wa vijana watoto wa Kristo wanaishi, unaenda jikutana ni tofauti sana. Na japokuwa maisha ya Mkristo inabidi ivutie watu kule nje, ivutie watu comportement zetu, mivalio yetu, kuishi kwetu, kuongea kwetu, kuvutie watu ili wakwele ile shauko ya kufata Kristo. Lakini leo wapagani ndio wenye wamefanya kampani ya sana na kutosha watu mkanisa kwa hiyo kuupagani. Or Wakristo wastahili kutosha watu kuupagani na kuwapeleka Mkristo. Najua itaendelea na mtasikia mengi zaidi, ila karibu sana katika konte yetu na itakuwa baraka sana. Mungu awabariki sana. Amen.